Changanyikiwa, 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 changanyikiwa. Nashika mchawi, kuna mchawi hapa, nashika mchawi, nashika mchawi hapa, nashika wachawi, nashika wachawi hapa, nashika wachawi wa pesa, wachawi wa pesa, wachawi wa pesa, wachawi wa pesa. Come out, come out. Semeni fire, semeni fire, semeni fire, semeni fire, sema fire, fire, sema fire. Come out. Tunageuza anointing hii, tunageuza anointing hii Bwana, tunageuza anointing hii, tunageuza hii anointing Bwana, iwe na roho tofauti, iwe na roho ya uponyaji, iwe na roho ya kuinuka, iwe na roho ya baraka, iwe na roho ya kuinuliwa. Nyosha mkono wako hapa.
Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Hii ni mkono wa Mungu, sema amen. Mkono wa kuume ni mkono wa Mungu. Biblia inasema ana wingi wa siku, mkono wa kushoto. Mkono wa kuume ni utajiri. Pastor, umeshapona kitambo.
Thank you, Jesus.
Huyu ametembea na neema, ndio siku yake ya kwanza, yeye ni mchungaji, amekuja nimsaidie. Sasa Yesu wetu atakusaidia, maana yule Yesu nahubiri ndio ninahubiri, atakusaidia.
Asante. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amen.
Utakuwa very strong, utatoa mapepo kama mimi, utakuwa na nguvu kama mimi, utakuwa na power
Amen. Asante. Asante.
Bwana asifiwe.
hapo. Amina.
Mimi nataka kusema tangu nikuje hii kanisa sasa nimemaliza kama miezi 5 official.
Yeah. Oh, maliza miezi 5 officially. Aha.
Pastor wangu aliniambia ukienda kwa hiyo kanisa yenye umeenda, huyu mtu ako na Mungu, ukae hapo, kile wanafanya ufanye.
Yes. Ngoja, pastor alikuambia ukienda kwa huyu mtu ako na Mungu, kila anafanya ufanye.
Niambia hivyo. Ufanye. Sasa hiyo miezi yote nimekaa hapa, hiyo miezi 5, ukweli nimeona Mungu.
Amen. Yes.
Sister yangu alikuwa mgonjwa hospitali, alikuwa hewa inamuishia, nikamfanyia ibada hapa na alipona, sasa ako nyumbani kwake.
Yes. Oh, aiwa ilikuwa inaisha.
Hewa ilikuwa inaisha hospitali.
Ulimleta hapa?
Hapana, nilimfanyia tu ibada.
Ulimfanyia tu ibada kwa faili na akawa sawa.
Ako nyumbani. Ako sawa, amepona kabisa.
Wow.
Halafu Sunday nilikuwa nashikuna kichwa sana.
It's Sunday.
Sunday ukatufanyia ibada hapo, ukatuwekea mchanga.
Ah, wewe ndiye nilikuosha kichwa na matope. Aya, ya, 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 ya. Nimekumbuka. Ulikuwa unajikuna kila siku.
Nilikuwa najikuna sana. Sasa vile uliniosha tu mimi nilipona, sasa niko salama, nashukuru Mungu.
Ujikuni.
Sasa sijikuni Mungu.
Nataka kuona hii nywele ikiwa kubwa, usinyoe.
Amen.
Ama unafanya kazi ya polisi?
Hapana.
Kama unafanya kazi ya kawaida nywele inaweza baki, nataka imee.
Tu ya mwisho, hii madhabahu iko very expensive. Hata wakati nilikuja hapa kwa tunavaa hivi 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 hivi.
Yes. Au ulikuwa unavaa hivi hivi tu.
Siku hizi naweza nunua kanguo, kuna mavijana hapa wana dress smart smart. Sasa hata mimi nikafurahia sana. Naweza sema nimeona Mungu sana.
Hii madhabahu ni very expensive.
Very.
Ukikuja hapa kama uvai vizuri, inakulazimisha yenyewe uvae expensive. Kumbuka ni hapa KBCU ngorofa ya 7. Mtazamaji, hapa ni KBCU ngorofa ya 7. Hapa ndipo kanisa letu lipo, na hapa ndipo maelfu ya watu wanaabudu wakimwamini Bwana. Ministry. Hapa ni kanisani, hapo ni kwa lifti. Watu wanajaribu vile wanaweza kupata nafasi ya kuingia kwa lifti, imejaa tayari, inajifunga, unaona. Na basi mtazamaji, niseme ya kwamba hapo ni kwa stairs, watu wanajaribu kupambana kuteremka, kila mmoja apate nafasi, maana watu ni wengi zaidi. Vile unaona katika stairs hapo wanateremka. Naye mtazamaji, na kuchukua nafasi kukualika, maana hapa ndipo kanisa letu lilipo, hapa Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry. Natamani sana ibada ya Sunday, hata wahubiri mkuje, hata wahubiri mje. Mafuta haya yanapopita juu ya kichwa chako, nitaanoint kila mmoja. Itakuwa ni ibada ya fresh anointing. Nitaanoint kila mmoja. Natamani Mungu akupe hela, utafute dhabihu, utafute zawadi ya kusema naenda kuchukua mafuta, naenda na hii. Si lazima uwe pastor, no. Si lazima uwe mwimbaji, no. Si lazima uwe nabii, no. Si lazima uwe usher, si lazima uwe whatever. Lakini unaweza ukawa financial supporter wa kazi ya Mungu. Unaweza ukawa ministry yako ikainuka. Unaweza ukawa mwenye biashara mkubwa. Unaweza ukamiliki mambo ambaye kwenu nyumbani hawajawahi miliki. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo mafuta ndio inakuja kuseparate. Mafuta inakuja kuseparate mtu kutoka kwao anakuwa mtu mwingine. Mafuta ndio itakutoa Ukamba. Mafuta ndio itakutoa Ujaluo. Mafuta ndio itakutoa Kikuyu. Mafuta ndio itakutoa kabila ya Kimasai.
Yaani mafuta inakuseparate katikati ya ndugu zako. Mafuta haya ndiyo yako na roho ndani, na ndio maana Sunday nitakuanoint. No matter utakuwa wapi, lakini Sunday nitakuanoint. Na ninajua ninapopita nikikuanoint, mtapanga laini watu wote nikikuanoint. This is not an ordinary anointing service. This is a powerful anointing service. So leteni wagonjwa. Hakuna mtu hata mmoja amewahi anointiwa akiwa na imani na akiwa anaamini maugonjwa yakakaa ndani yake. Biblia inasema ya kwamba kitabu cha Yakobo kwamba utakapokuona ndugu zako ni wagonjwa, watie mafuta nao watapona. Anointing ambaye iko juu yako yenda ikawa is not good the way unataka. Anointing ni kama mafuta inatembea na mtu. Unaweza anointiwa biashara yako ikatembea. Hakuna mfalme amewahi kosa kuwekelewa mafuta. Hakuna preacher ambaye hajawekelewa mafuta. Mafuta ina separate somebody from umaskini na utajiri. Ina separate mtu na mwili wako unakuwa separated na maugonjwa, unapata haukojeki tena. Anointing oil ina separate mtu kutoka kwa kifo. Anointing inaweza kufukusia mambo yale mabaya, unapata uko sawa. Mwe wa kwanza kuinuliwa, mwe wa kwanza kusonga mbali, mwe wa kwanza kuona Mungu. Ninaachilia anointing kwenu, naachilia upako kwenu, mkatumike kwa njia ya kipekee, mkatumike kwa mataifa, mkatumike kwa yatima, mkatumike kwenda mbali. Bwana awajalie, Bwana akawajalie, Bwana akawajalie, Bwana akawajalie. Mikono yenu ikawe na Mungu. Bwana awajalie, Bwana awajalie, Bwana awajalie. Mtumike kwa mataifa, mtumike kwa tofauti, mtumike kitofauti, mtumike kitofauti, mtumike kitofauti, mtumike kitofauti. Bwana akawaone, Bwana atembee na nyinyi, Bwana akumbuke maisha yenu, Bwana awatumie kitofauti, mtumike kitofauti, mtumike kitofauti. Oh, shala baboza, mtumike kitofauti, mtumike kitofauti, mtumike kitofauti. Bwana watumie kitofauti, Bwana watumie kitofauti. Maneno yenu ikasikilizwe, maneno yenu ikasikilizwe, maneno yenu ikawe na kumbukumbu, maneno yenu ikawe na kumbukumbu, maneno yenu yawe na kumbukumbu. Bwana asimame pamoja nanyi, Bwana awaongoze, Bwana aone maisha yenu, aone mahali mmetoka, aone mahali mnaenda, aone vile mmeng'ang'ana, aone vile mmesimama kwa pengo. Bwana akainue maisha yenu, Bwana akabadilisha maisha yenu, Bwana abadilishe mioyo yenu kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana atende maajabu, Bwana akawatumie, Bwana akawatumie. Ninafuta ripoti ya kitambo, ninafuta ripoti ya kitambo, ninawapatia barua mpya, nawapatia barua mpya, nawapatia barua mpya, nawapatia barua mpya, barua mpya, barua mpya, barua mpya, barua mpya, barua mpya. Nimechange kalenda yenu, kalenda yenu nimechange, nimechange kalenda yenu, nimechange kalenda yenu. Mlitamani Mungu amekuja, mlitamani Bwana amekuja, mlitamani Bwana atende maajabu kwenu. Naondoa kifo kwako, naondoa kifo kwa mke wako, na wabariki.
Asante. Asante.
Natumia anointing niliyopewa. I bless your life, your children and your wife.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Today nampangusa machozi ya mauti, namweka furaha kwa uso wake na uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
Asante. Barikiwa Apostle. Barikiwa Apostle.
Mungu akubariki mzee.
Barikiwa, nitarudi kusema shukrani.
Mungu akubariki.
Asante.
Thank you. God bless you.
Asante.
God bless you.
Nataka kushuhudia kwamba kunaye neema katika hii madhabahu. Prophecy ya 2025, dada alisema mwezi wa tatu kuna watu watafutwa, makampuni zitafungwa.
Yes. Karibisha mic kidogo kwa sababu ya sound.
Makampuni zitafungwa. Sasa katika kazi yangu tulikuwa sponsored na USAID na ilikata misaada yao, watu kwetu wakafutwa, watu 10, wengine wale walibaki, maana tulikuwa 32. Wale walibaki wakapewa contract, huwa wana sign 2 months, wakatolewa hata kwa ofisi zao, wakapewa desk, wanakaa kando, wana sign 2 months, na mimi nikapewa promotion.
Wow.
Maana
Ngoja, watu wanafutwa, kazi inaisha, ukapewa promotion.
nikapewa promotion last month, nikapewa barua, maana ulisema kuna neema katika hii madhabahu na wale tuko hapa tutakuwa safe.
Nilisema either mtu afutwe, wewe uandikwe, lakini si wewe ufutwe.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Inua mkono, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema napokea hiyo neema ya kuandikwa. Napokea neema ya kazi. Napokea neema ya biashara. Unajua katikati ya hii, maana tunafanya spiritual things today. Unapokuwa kanisani hapa tunafanya mambo ya kiroho. Ukisikia chochote kimetajwa na kikufurahisha, sema mara moja amen, hata kama uko peke yako. Inakuwa imeingia kwako, sio kwetu, kwako.
Eni.
Mi nafanya kazi ya sales. So mwezi wa tatu nilipewa promotion, nikapewa gari na nikapewa driver.
Wow. Ngoja. Unafanya kazi ya sales.
Nafanya kazi ya sales na nikapewa driver.
Ukapewa gari na driver.
Yes.
Wewe unakaa back left.
Mi nakaa back left.
Unaenda tu ukiuza.
Naenda tu nikiuza.
Jamani, huyu Yesu si ni mzuri.
Amen.
Letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Marikiti, opposite na Wakulima House. Usikose kuhudhuria, wote mnakaribishwa.
Pale nyumbani, God bless you. God bless you. Inaitwa JIC. Tunapenda muziki sana. Tunapenda ngoma ya Yesu. Hapo nyumbani, God bless you. Tunapenda ngoma ya Yesu sana. That's why tuko hapa. Kila mmoja atoe style yake kwa mtindo mpya. Kila mmoja atoe style yake kwa mtindo mpya.